Ni mwema. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu kwenye nyakati za mwisho. Atukuzwe Simba wa kabila la vita, atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, apewe sifa wa Nazareti. Leo ni siku njema, Mungu ni mwema. Kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ya 3 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Kuna neno linaitwa maonyo. Kuna neno linaitwa maonyo. Kwa maonyo mengine mengi akiwajulisha kwamba tahadhari, mbele kuna hatari. Tahadhari, mbele kuna ziwa la moto. Tahadhari, mbele kuna jehanamu. Tahadhari, akiwaonya kwa maonyo mengine mengi. Kumbe kuna ujumbe unaitwa maonyo. Na nyakati hizi watu hawataki maonyo. Sio tu hawataki, hata wanaohubiri. Na ndio maana mtu akikemea dhambi saizi ni adui. Watu wanapenda maneno laini laini yenye faraja, hata kama ni muovu. Wanasema ila yule mtumishi tunamuelewa. Sio kwamba mnamuelewa, mumeharibikiwa akili pamoja naye, kwa sababu kwa habari ya neno la Mungu limejaa maonyo, na kila mtu alitakiwa aitumie nafasi yake kufa kupona, kwa sababu huduma tano zote alizibeba Yesu wa Nazareti. Alikuwa ni mwalimu, lakini alikuwa ni mwenye maonyo. Alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mwenye maonyo. Alikuwa ni nabii, alikuwa ni mwenye maonyo. Alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwenye maonyo. Alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mchungaji mwenye maonyo. Ndio maana Biblia inasema kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, aliwaonya watu. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Cheza uwezavyo kucheza, nenda kushoto, nenda kulia. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Na uzuri wa njia ya kwenda mbinguni, hakuna cha kwamba wewe ni mtu maarufu, hakuna cha kwamba wewe una jina, hakuna cha kwamba wewe ni mkubwa. Hii njia haina wakubwa, hii njia ina watakatifu. Hii njia haihitaji vyeo vya watu, hii njia inahitaji tabia za watu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 ule mstari wa 18, kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, maonyo makali. Pia na Herode kukemewa, kukaripiwa kwa maonyo makali. Leo nani akemewe? Watu wenye majina wahitaji kuonywa, kukemewa. Watu ni maarufu, wanaoa wanawake, wanaacha, wanaoa tena. Wanasema ili umemkuta huyu mwanamke ni mzuri kuliko wa kwanza, twende mbele ya safari. Baada ya kulilia barabarani, utatolea machozi kwenye ziwa la moto, kwenye maumivu makali. Kwa maonyo mengine mengi, jihadhari, mbele kuna hatari, mbele sio salama. Hujakutana na simba wa kabila la Yuda, utakutana na asiyeelewa. Kule watu wanakaguliwa nafsi, hawakaguliwi miili. Siku za mwisho hakuna kitu kibaya kama uovu, na yeyote unayefanya dhambi hautapona, hautapona, hautahurumiwa, hautasamehewa. Fanya dhambi, baada ya kifo utayapokea majibu yako. Hupewi majibu sasa, utapewa majibu ukikata roho. Ndo pale Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu.
Subiri uje ukate roho. Na Yesu anakungoja, hakufuati, utamkuta. Uzuri unaenda mbele, haurudi nyuma. Utazeeka, hata usipozeeka utafia kabla hujazeeka. Utamkuta. Hukumu ya Mungu hutaikuta leo wala kesho. Subiri ukate roho. Sifa za Mungu utazijulia huko. Huwezi kumjua Mungu vizuri. Kata roho waliokufa. Tena hilo ni fumbo. Aliyeondoka hakuna kutoa siri kwamba nimeingia sehemu gani. Nafasi yako ni sasa. Nafasi ya kutubu ni sasa. Habari ya kuokoka ni sasa. Na hizi ndio siku za mwisho, nyakati za hatari, siku za mwisho. Nyakati mbaya na za hatari. Kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, jiokoeni na kizazi hiki, jitengeni na ubaya wa kila namna, jitengeni na uovu wa kila namna. Ha. Watu ili wapate kazi serikalini, yani binti yuko tayari atoe mwili wake, atoe kama izini ya kupata kazi. Toa mwanangu, utajua kwamba kazi haikuwa na thamani kuliko uzima wa milele. Twende mbele, twende mbele, kilio kilichopo mbele. Ha, siku za mwisho ambazo hazina usalama, utalia hata kuwepo wa kunyamazisha. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, kuwakemea kwa maonyo makali. Dhambi ni mbaya, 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 dhambi ni mbaya. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ilitakiwa watu wote wote, watu wanakuwa waaminifu kuokoka wakati hawako serikalini. Wakienda kukutana na pesa serikalini, uokovu kwa heri. Wakikutana na wadada wazuri, uokovu kwa heri. Subiri uje ukate roho. Hutaenda na pesa kaburini, hutaenda na vyeo kaburini. Baada ya kifo ni mahakamani, na hiyo mahakama mhukumu ni Yesu wa Nazareti. Kwa maonyo mengine mengi, acha dhambi, acha dhambi, toka kwenye pepo la ulevi, toka kwenye pepo la uzinzi, toka kwenye pepo. Kila fanyaye dhambi hana akili. Ukikataa kutubu madhambi yako huna akili, kwa sababu kila mwenye ufahamu na mwenye akili ni yule aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hasa kwenye siku za mwisho, kwenye nyakati za mwisho. Yesu, libariki neno lako, wewe ni Mungu. Kizazi lazima kionywe. Hakuna cha mwenye madaraka, hakuna cha msomi, hakuna cha mfugaji, hakuna cha asiyesoma. Injili ni maonyo kwa kila mtu, kwa kila mtu. Ukitaka kuokoka okoka, usipotaka kwa habari ya Yesu wala hana shida na wewe. Watu ndio wanamhitaji Yesu. Ha. Watu ndo wanamhitaji Yesu. Habari njema kwa watu wote. Tuko kwenye halmashauri ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, na Yesu ni mwema. Nikiwa nimetokea Dar es Salaam, nikiwa nimetokea Dar es Salaam, niko kwenye mkoa wa Kilimanjaro katika halmashauri ya wilaya ya Same, na Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Swala la kujitunza liko kwako, usipotaka mwenyewe, ukitaka mwenyewe. Kwa habari ya Yesu, huku upande wa huku hatubembelezi. Ukitaka kuokoka okoka. Wanaobembeleza ni wale ambao wana uhitaji na vitu vyenu, lakini mtu yeyote kama umeitwa na Mungu, si kwenye uchungaji, si kwenye ualimu, injili ya maonyo ni lazima. Mnawapoteza watu.
Mnasema mnawahurumia, hamuwahurumii, ila mnawaharibu. Mtu anazini, anarudi kanisani, anazini tena, anabeba mimba nyingine, anarudi tena kanisani. Hey, kama wokovu ndio hivi, heri mkauzage pombe. Kazi ya Mungu imewashinda, kazi ya Mungu imewashinda. Heri mkauzage pombe. Mtu ameacha mke, anaoa mke mwingine, anaabudu kwenye kanisa hilo, na wewe unajua kazi ya Mungu mmeshindwa. Iacheni, msimharibie Mungu kazi, msimharibie Yesu kazi yake. Acha ukishindwa. Yaani mwanamke amepora mume wa mtu, anaabudu kwenye kanisa lako, anapewa na Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi ambacho watumishi wako kumharibia Mungu kazi, kipindi hiki ila mko kumharibia. Bora mngebaki nyumbani mlime hata viazi, na hiyo ingewasaidia zaidi. Bora usianzishe kazi kuliko kumharibia mwenye kazi. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ajikane, aubebe msalaba wake anifuate kila siku. Litii neno ili upate kupona kwenye siku za mwisho. Habari njema kwa watu wote.